Mgumu, lakini hawawahofii Young Africans, na wao pia wamekuja kutafuta matokeo ya ushindi.
Utakuwa mgumu.
Ni mchezo ambao una mahitaji kidogo yanatofautiana. Yanga anahitaji ushindi, yani lazima ashinde, wakati MC Alger yeye anahitaji sare.
Yeah. Mashine, yes.
Kauli kama hii ya kocha tunaweza tukaichambuaje kulingana na mahitaji yao, lakini pia namna ambavyo walicheza na Yanga mchezo wa kwanza na kuelekea mchezo wa kesho?
Yeah, kwanza kutokuwa na hofu ndio jambo la msingi. Kwa sababu kuna wakati pia hofu inafanya ufanye matendo mengi yasiwe sahihi kwa upande wako. Na ukipiga mahesabu kwa wao kile ambacho wanakihitaji, uwezekano kukitimiza hupo, japokuwa sio kwa asilimia kubwa sababu upo ugenini, lakini wanaweza kufanya hivyo. Kwa sababu ukiwaangalia wamekuwa ni timu ambayo kwa kiasi kikubwa kwenye hili kundi inawezekana ikawa ni ya pili, imebalance sana namna gani ambavyo wanagawa mchezo mmoja kwa vipindi. Kuna muda wakiamua kuzuia wanazuia vizuri sana, ndio maana mpaka sasa hivi wameruhusu magoli mawili tu, ni timu ambayo imeruhusu magoli machache sana, na hata kwenye michuano mizima kwa ujumla miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu magoli machache. Lakini pia kuna muda pia wako wakiamua kuweza kushambulia pia wanashambulia na wanafunga magoli ya kila aina, wanafunga magoli kupitia counter attacks, wanafunga magoli pia kupitia set piece. Siku ile Yanga anafunga goli la kwanza alifunga kutokana na set piece. Kwa open play walimkosa, lakini baadaye ikapatikana foul wakaweza kumwadhibu. Kwa hiyo ni uhatari mwingine ambao wako nao. Mchezo wa kesho ni mchezo ambao wao hawatautaka mpira mara nyingi kwa sababu wako na hiyo option ya kupata sare tu. Wao kupata sare tayari inawatosha ya kwenda, inakuwa ni alama 9 ambazo watakuwa wanasogea mbele. Kwa hiyo inawezekana kimazingira ukaona muda mwingi kwa wamewachia Yanga wao ndio wawe na mpira. So na wafungaji kwa sababu wewe ndio muda mwingi upo nyuma. Utakuwa na moment za counter attack sababu Yanga muda wote atakuwa anakuja. Watakuwa na moment za set piece, watakuwa na moment za kona. Kwa mazingira kama haya ndio maana nakwambia hawana uoga huo. Lakini pia ukiangalia kikosi chao kimejaa wachezaji ambao wanaweza kucheza Yanga na kucheza timu yote barani Afrika. Mohamed Zugran mechi ya kwanza ni moja ya wachezaji ambao walikuwa wasumbufu sana la kiungo la MC Alger. Mpaka anakuja kuumia ndo angalau kidogo Yanga wakaweza kupumua. Lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye huwa hachezi sana kwenye kikosi, lakini kesho naye anaweza akaanza, Kipre Junior, kwa sababu kimazingira anaifahamu Yanga kuliko mchezaji yote wa MC Alger
Kipre Junior. Hivi na Kipre ni miongoni mwa wachezaji ambao kawapa sana tabu Yanga wakati anacheza Azam.
sana. Yes.
Yaani vibaya mno.
Kwa hiyo ni faida mojawapo kwa mazingira anafahamu kuanzia mazingira ya uwanja, mazingira ya mji, lakini pia hata timu ambayo anacheza nao kwa muda mrefu amecheza nao. Kwa hiyo inawezekana kesho akaweza kaanza. Lakini ukiacha faida ambayo anapa ya mazingira, pia Kipre anapa faida ya kasi kwa sababu muda mwingi atakuwa hapo nyuma.
Yes, speed.
Kwa hiyo ukitaka ushambulie kwa counter attack lazima watu ambao wana kasi, na Kipre na hiyo kasi ana squeeze kuweza kutoka mabeki, ni mzuri kwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo pia anaweza kaanza. Kwa haya yote ni faida kwa upande wao. Lakini haya hiyo faida lazima pia kwa upande wa Yanga, namna gani ambavyo wao wanaweza wakaiamua mechi yao, kwa sababu Yanga amefungwa magoli 6. Matatu kafungwa nyumbani, matatu kafungwa ugenini. Katika hayo magoli matatu ya nyumbani, magoli mawili amefunga kwa counter attack. Alifunga ni MC na El Hilal Omdurman, ambao pia waliamua mechi yao kuamua kuzuia, yes, na kushambulia kwa kushtukiza.
Na Al Hilal. Kukaa nyuma.
Kwa kesho endapo Yanga wasipokuwa na usahihi kwenye kuzuia, ataanza kuweka idadi kubwa kwenye kushambulia, inawezekana wakaadhibiwa kwa namna hiyo. Lakini pia eneo lingine ambayo Yanga pia inaonekana kufunga ni mpira ya set piece, ambao ndo goli moja ndo lilifungwa dhidi ya MC Alger, lakini pia lingine linatokana na makosa binafsi. Mfano goli la pili ambao anafunga na El Hilal ilikuwa ni counter attack, lakini Baka yeye tanguliza kuweka nguvu kwanza kabla ya kucheza mpira. Alikuwa anaweza kufanya hivyo zaidi. Lakini goli lingine ni goli la pili ambao walifungwa na MC Alger, goli ambao Djigui Diarra alitoka mbali mrefu sana bila kuwa na mahesabu, akapishana na mpira. Kwa haya makosa ambayo Yanga wakiweza kuwapunguza, uwezekano wao kuondoka na ushindi ni mkubwa. Kwa hiyo maana mechi ambayo inamfanya mwalimu akiangalia matokeo ya Yanga huko nyuma, akiwaangalia na wao, anaona kabisa ni mechi ambayo kwa mahitaji yao madogo tu ya sare wanaweza kuyapata, lakini kuna vitu vingi sana inabidi viwe sahihi.
Na sijua kwenye maeneo ambayo umegusa, kwa sababu wakati Yanga wanaanza hii michezo miwili ya kwanza, Yanga ilikuwa ni miongoni mwa timu mbili ambazo zilikuwa hazijafunga goli lolote.
Yeah. Hajafunga goli lolote.
Ni mechi ya MC Alger ndio ilimaliza bila shoot on target, eh?
Yes.
Yani no shoot on target.
Aligusa mpira mara moja tu.
Ilikuwa ina issues, eh?
Siku ile kwenye mchezo versus MC Alger, Yanga aligusa mpira mara moja tu kwenye box la MC Alger.
Kwenye box la MC Alger.
Na ilikuja dakika 88 Chama alivyoingia ya.
Walikuwa wana issues nyingi.
Yeah.
Utofauti kutoka kwenye mechi ile kuja kwenye mechi hii.
Yeah.
Ile Yanga tunasema ilikuwa na changamoto zao, saizi wamesimama kwa ambavyo wamebadilika na ambavyo tumeona MC Alger. Ni mechi ambayo inaweza ikawa juu ya Yanga, ni mechi ambayo Yanga wanaweza wakaitawala kwa mabadiliko ambayo tumeona kutoka kwao toka mchezo ule mpaka huu wa kesho.
Yeah, inawezekana kwa sababu utofauti ni mkubwa sana. Yaani kuanzia mechi ya kwanza ambayo umecheza mpaka mechi hapa. Moja kitu ambacho kimebadilika sana ni issue ya viwango. Kwa sababu issue ya viwango vya wachezaji kushuka sasa eneo la ushambuliaji lilianza hata kabla michezo ya ligi ya mabingwa haijaanza.
Lakini wale ambao walikuwa wanatajwa kina Aziz na kina Dube ndio hivi sasa ambao wanaibeba Yanga, ndio ambao wanafunga, ndio ambao wanatengeneza nafasi. Kwa hiyo ni tofauti wa kwanza kuelekea mchezo huu. Lakini pia hali ya pili, mwalimu aligusia issue ya fitness. Ilikuwa ni timu ambayo inacheza kwa dakika fulani hivi kuanzia dakika labda 60 kuendelea, kwamba wanakuwa ni watu ambao wamechoka. Sasa kwenye michezo mikubwa ya ligi ya mabingwa uwezo ukawa hauna level kubwa ya fitness ukaweza kupambana mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Hicho nacho kiangalia kwa asilimia kubwa, unaona Yanga wanacheza vile vile kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo ni utofauti wa pili dhidi ya Al Hilal.
Niona mechi ya mwisho, acha Yanga, mechi ya Mamelodi alikuwa Kongo. Alikuwa anacheza Maniema.
Yeah.
Yani ile mechi inavyoenda baadaye imepigwa substitute akaingia Peter Shalulile.
Mpaka kuja kufanya ile comeback.
Kufanya comeback, shughuli imeisha, uwezo wa kucheza dakika zote 90.
Ya sasa hicho ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji, na ukiangalia hivi sasa kwa asilimia kubwa wanaonekana kipa. Lakini cha pili ambacho kimeweza kubadilika pia ni hali ya kujiamini kwa wachezaji. Kuna muda unaweza kuwa upo fit lakini hauna confidence kabisa. Ukimwangalia Dube alikuwa ana shida ya fitness. Ilikuwa tu ni hali ya kujiamini kwamba huyu mtu hayuko sawa. Kuna mtu anampa mpira anateza na anguka. Lakini haya yote kwa hivi sasa yameweza kuwa sawa. Kwa hiyo ni moja ya factor ambayo inaonyesha kabisa ile timu ya mwanzoni iliyoanza hatua makundi na hii kuna utofauti. Na hii ni faida kwa Yanga.